Nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na swali ambalo tutakuwa hapa kujaribu kulijibu katika mjadala ambao tunauanza ni nini mustakabali wa shule ya sheria ambayo inatoa mafunzo ya sheria kwa vitendo. Na hapa tutaangalia baada ya kuwepo kwa mjadala ambao umeibuka muda mrefu tu kuhusiana na namna ambavyo wanafunzi ambao wanasoma shule ya sheria wanavyofaulu na ikionekana idadi kubwa ya wanafunzi wanafeli mitihani yao, jambo ambalo liliibua hoja nyingi. Na baadaye Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro akaunda kamati chini ya Dr. Harrison George Mwakyembe ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya tathmini ya mafunzo yanayotolewa na Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania, yani LST. Na tayari ripoti ya kamati hii iliyofanya kazi kwa takriban siku 30 imewasilishwa tayari kwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mambo kadhaa yameweza kubainishwa na mapendekezo pia yameweza kubainishwa na kamati hii, na hapa tutajadili sasa, tutafanya tathmini kuhusiana na ripoti ya hii kamati. Tunaye mwenyekiti mwenyewe wa kamati Dr. Harrison Mwakyembe, kama uko tayari pamoja nasi daktari, karibu sana. Habari za muda huu?
Mzuri sana. Hamjambo nyie?
Hatujambo kabisa na tunafurahi kuungana na wewe muda huu.
Asante sana.
Alkadhalika tunaye hapa Alexander Baruguza ambaye yeye ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi ambaye amepata umaarufu baada ya kwenda mahakamani kutoa malalamiko kadhaa kuhusiana na shule ya sheria kwa vitendo, na ni miongoni mwa watu ambao wamechagiza mjadala huu, na tutakuwa naye hapa kuweza kuona sasa baada ya ripoti kutolewa yeye ana mtazamo gani, na vile vile tutazungumza na moja ya mawakili ambaye naye pia ametoka hapo hapo, amepita hapo hapo kwenye shule ya sheria kwa vitendo. Lakini kabla ya hapo, hebu tujikumbushe kile ambacho alikisema Daktari Harrison Mwakyembe kwenye taarifa ya kamati, na taarifa hii inafafanua zaidi taarifa ambayo iliandaliwa na mwenzetu Ahimidiwe Olotu kuhusiana na ripoti ambayo iliwasilishwa.
Ni mwezi mmoja umepita tangu malalamiko kurindima katika maeneo mbalimbali nchini juu ya matokeo ya mwisho ya shule ya sheria ambayo ipo Dar es Salaam. Na malalamiko hayo yalijikita katika nyanja mbalimbali, wengi wakilaumu juu ya shule hiyo ya sheria kutokutenda haki kwa wanafunzi wa shule hiyo, na hivyo kumlazimu Waziri wa Katiba na Sheria kuunda tume maalum ambayo kazi yake ilikuwa ni kufanya tathmini, kutathmini juu ya matokeo, kutathmini juu ya maendeleo ya wanafunzi katika shule hiyo na sababu halisi ya nini sababu ambayo imewafanya wanafunzi kutokufanya vizuri kwa maana katika mitihani ya mwisho. Na cha msingi ni juu ya baraza la elimu ya sheria kuhuishwa. Mapendekezo hayo ya tume hiyo ambayo ilikuwa inaongozwa na alikuwa waziri wa muda mrefu Dr. Harrison Mwakyembe, akisisitiza kuhuishwa kwa baraza hilo ambalo litafanya kazi ya kushauri na kufanyia kazi mapungufu ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kwa wanafunzi wa sheria.
Mahakama iliyojengwa katika taasisi kama sehemu ya miundombinu ya kuendeshea mafunzo kwa vitendo bado inaendelea kutumiwa na Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambayo haina mchango wowote katika mafunzo ya wanasheria kwa vitendo pale, kutokana na unyeti wa mashauri yanayoendeshwa hapo ambayo kiusalama hairuhusu watu wengi pamoja na wanafunzi kusogelea karibu. Hivyo kamati inatoa rai kwa Wizara na Mahakama ya Tanzania kuitafutia divisheni hiyo ya Mahakama Kuu mapema iwezekanavyo sehemu nyingine ili kuruhusu kwa ushirikiano na Mahakama ya Tanzania kuanzishwa kwa mahakama ya wilaya itakayotumika kikamilifu katika kuimarisha mafunzo ya wanasheria kwa vitendo.
Ili mwanafunzi aweze kuona bayana kwamba sasa mafunzo ambayo nafundishwa darasani yanakuwaje ni real practice kwenye vitendo vyenyewe, umuhimu wa mahakama ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa mahakama haikuwepo in press, na hata kama mwanafunzi alihitaji kuona in practice, maana yake alisubiri kipindi ambacho atakwenda field.
Miongoni mwa madhaifu mengine yaliyoainishwa na kamati hiyo ni sifa za udahili wa kusomea sheria zinavyopelekea wapo wanafunzi wenye uwezo mdogo.
Uamuzi wa Tume ya Vyuo Vikuu TCU kushusha vigezo vya ufaulu katika mitihani ya kidato cha sita Kutoka alama 8, yani B2 kwa masomo mawili, hadi alama 4, yani D2 kwa masomo mawili, ambako kumewezesha vijana wasio na uwezo kabisa wa kumudu kusoma masomo ya sheria kudahiliwa.
Kamati hiyo imebainisha pia madhaifu katika usahihishaji wa mitihani kwa shule hiyo.
Kamati haijaridhishwa na sababu za taasisi kukaa na mitihani ya wanafunzi kwa zaidi ya miezi 7 mithili ya fedha kwenye benki. Ni vijitabu takriban 15,192 kusahihishwa kwa pamoja ndani ya siku 14, tena baada ya miezi kadhaa kupita. Kwa kweli kuna ruhusu makosa mengi ya kibinadamu.
Vipi utekelezaji wa mapendekezo ya kamati hiyo?
Tushapokea na sisi tuende msituni tukasome neno kwa neno, tupitie changamoto kwa changamoto, tupitie mapendekezo kwa pendekezo, alafu tuseme tunatokaje kuanzia hapo.
Taarifa ya kamati hiyo imeeleza kuwa hakuna ushahidi wa uwepo wa upendeleo, rushwa au uonevu katika utungaji na usahihishaji wa mitihani kwa wanafunzi wa taasisi hiyo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Taarifa yake Ahimidiwe Olotu inatukumbusha kile ambacho kimetokea, na pia hapa ameungana nasi Clavery Mloe ambaye ni mmoja ya mawakili. Karibu sana Clavery.
Asante sana.
Tuanze na Dr. Harrison Mwakyembe. Dr., ilikuwa ngumu ama rahisi kwenu kiasi gani kama kamati kutekeleza jukumu hili?
Kwanza kwa sababu hiyo kazi tulipewa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya katiba na sheria, na vile vile kuchunguza sehemu ambayo mimi mwenyewe nilipokuwa waziri niliweza kuisimamia na watu naowafahamu pale, na watu wengi wanapitia pale, ni vijana wetu. Kwa hiyo si kazi ndogo, kwa sababu lazima ufumbe macho kwamba nitakachokiona ndicho hicho nitakachokiwasilisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu, lakini tumeimaliza na tumemkabidhi Mheshimiwa Waziri, maana hii taarifa tuliyokuwa ni taarifa ya waziri, sio ya kwangu tena.
Na siku 30 zilikutosheni kuweza kukamilisha kazi hii?
Hazikutosha, Ilibidi tu tukimbie mchaka mchaka.
Ndio.
Sasa ukipewa siku 30 na mamlaka lazima utimize. Kwa hiyo tukamaliza na siku 30, lakini ilikuwa mchaka mchaka. Tulikuwa tunatoka mara nyingi saa 7 ya usiku kurudi nyumbani.
Naam, nimeona hapo mmetumia hadidu za rejea 17 ambazo mlipewa na katibu mkuu wa wizara na kadhalika, pia mtumia maoni ya wadau 141. Vigezo gani mlitumia kuweza kuzichagua hizi hadidu za rejea, halikadhalika hawa watu ambao maoni yao mmeyatumia pia kwenye taarifa yenu?
Kwanza hadidu za rejea hatukujipangia sisi wenyewe.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri alipotupa hiyo kazi, katibu mkuu wa wizara ndio akatuletea hizo hadidu za rejea 16. Na wajibu wetu ilikuwa ni kuchambua hadidu moja baada ya nyingine na kuhakikisha zote tunazifanyia kazi na zote tumezifanyia kazi kikamilifu.
Sasa daktari, tutarejea kwako.
Na
Ndio. Ndio, endelea, malizia hapo.
sawa. Ulikuwa unauliza tulipimaje mawazo ya hao watu 141 au tuliwachaguaje?
Maoni
Hapana.
Ndio.
Hao 141 wengi kwa kweli nawapongeza na nawashukuru sana, walitutafuta wenyewe, kwa sababu najua swala la ile shule ya sheria linawakera watu wengi, wakiwemo wanasheria wenyewe, mawakili, mabingwa wa sheria wa vyuo vikuu na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wengi walijitolea wenyewe, wakatupigia simu, wakaja wenyewe, tukafanya mahojiano. Kwa hiyo ndio maana tuliwapata 141, sio kwa kuwatafuta sisi, lakini wao wenyewe waliona ni muhimu waongee na kamati.
Asante sana daktari, tarejea kwako hapa, hebu tusikilize sasa moja ya wadau muhimu kweli kweli, Alexandra Baruguza, kesi yako bado iko mahakamani bila shaka, na tutataka tuzungumze mambo ya mahakamani. Nataka kwenye ripoti hii ya kamati, Umeipokeaje? Imejibu kwa kiasi gani malalamiko uliokuwa nayo?
Asante. Ripoti ya kamati kiuhalisia niseme haijafanya kitu kipya, kwa sababu yale ambayo nilikuwa nimemwandikia waziri mkuu na baadhi ya mambo ambayo nimekwisha yapeleka mahakamani. Kwa hiyo kamati imekuja tu kudhibitisha kwamba madai ya Alexander ni madai sahihi. Kwa mfano, katika barua ambayo nilimwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu Januari mapema mwaka huu, nilimwambia kuna shida hasa katika malazi ya wanafunzi. Iko changamoto kubwa, hakuna hosteli za kutosha, hata uwezo wa walimu pia umekuwa ni questionable. Kuna mambo kadha wa kadha niliweza kuya address katika ile barua na ambapo tumeona kwamba tume imepitia imethibitisha kwamba kuna uchache wa hizo hosteli, lakini pia baadhi ya madai ambayo niliyapeleka katika mahakama ya Afrika Mashariki kuomba mahakama itengeneze timu ambayo itapitia na kujua kwamba shida ziko wapi na kadhalika. Kuna baadhi ya mambo mengi, lakini pia katika ile mahakama ya Afrika Mashariki miongoni mwa vitu ambavyo niliomba kwamba kuna kutokuwajibika kwa taasisi, kuna kutokuwajibika, na ndio maana nilipeka kesi kule katika mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kazi ambayo tume imefanya imethibitisha tu, kwa mfano zile tuma za kamati imethibitisha, kwa mfano tuma zile za uwepo wa vitendo vya rushwa.
Kamati.
Kwa binafsi nisingeweza kudhibitisha moja kwa moja, lakini kamati imekuja imeweza kudhibitisha kwamba kuna watu walienda, wale watu sikuwatuma mimi, watu wameenda,
Lakini taarifa ya kamati haijathibitisha kwamba
ile imethibitisha kuna hizo tuhuma na kuna majina ya walimu waliotajwa, na haikuwa kazi ya kamati kuweza kudhibitisha hayo.
lakini haijathibitisha ukweli ama uongo wa tuhuma zenyewe. Ndio.
Kamati na by then kwa sababu niseme shughuli ya kamati mimi imenisaidia kudhibitisha madai yangu mimi kwamba sio yale maneno kwamba Alexander anasema kuna vitendo vya rushwa, kuna hiki na hiki na kile, kwamba hayakuwa ni mawazo yangu peke yangu, kwamba mfumo wa ukata rufaa una shida, yote kamati imeeleza. Kwa hiyo imejustify zile allegations. Lakini moja kwa moja kwenye ripoti hii, ripoti ina uhalali gani kisheria? Hilo ndio jambo la msingi. Ukiangalia ripoti wakati Mheshimiwa Mwakyembe anaiwasilisha, anasema katika zile shukrani zake anamshukuru Profesa Zakaria Lukumai, makamu mkuu wa chuo. Na wakati miongoni mwa vitu ambavyo waziri mwenye dhamana alizungumza kwamba alisema katika hii kamati hatutamweka stafu yoyote wa law school, lakini amewekwa kule Zakaria Lukumai. Unaipokeaje taarifa namna hiyo? Ripoti namna hiyo unaweza kuipokea namna gani?
Sasa waziri akusema kwamba alishukuriwe.
Hapana, nani wakati anawasilisha hii ripoti Mheshimiwa Mwakyembe anasema anamshukuru pia mjumbe mwenzangu wa kamati Profesa Zakaria Lukumai.
Ndio.
Ipo imeonyeshwa pale mwanzoni katika utangulizi, na watu wamehoji kwamba sasa huyu imewezaje ameingia huko. Lakini pia tuzungumze tu uhalisia wa mambo. Tunapomzungumzia Dr. Harrison Mwakyembe ambaye kuwa waziri wa Katiba na Sheria kama alivyoweza kuzungumza yeye mwenyewe hapo. Kwa hiyo manake changamoto hizi ambazo anazungumza leo na namna kutafutia ufumbuzi alipaswa afanye tangu zamani. Kwa hiyo ukiangalia kwamba
Sasa labda nikusomee hii hapa mwanzoni kwa sababu ninayo.
ndio.
Kwenye hii taarifa anasema Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, anaweka koma, Bi Mary Makondo, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, wanakamati wenzangu, koma, Profesa Lazaro Lukumai, Makamu Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo, koma. Kwa nafikiri hapo kuna kitu labda kimekuchanganya kidogo Barugunza. Hapa hamaanishi kwamba Profesa Lukumai ni mwanakamati mwenzake.
Ile ni nani?
Amesema wanakamati wenzangu, koma. Maanake anaendelea kutoa shukrani.
Kutaja, kutoa shukrani.
Baada ya kutoa kwa wanakamati wenzake, maanake ni kwamba anafuatia hapo Profesa Lazaro Lukumai. Nafikiri ndivyo ilivyo, labda kabla hujaendelea Profesa Mwakyembe, Dr. Mwakyembe.
Yeah, Lukumai alikuwepo pale kama mkuu wa taasisi.
Ndio.
Sijui huyu mwanaharakati alitaka siwepo pale, alitaka wepo nani? Ndio vitu vya ajabu. Unajua, nimemsikiza kijana kwanza naomba nisihusishwe kabisa na harakati zake kwenye mahakama. Mimi ni mwanasheria, siwezi kuongelea vitu ambavyo viko kwenye mahakama. Na vile vile kwa sababu nimemuona huyu kijana kweli ni mwanaharakati na yupo na nguvu nyingi sana kujaribu kuweka jina. Sipendi kuingia huko kwa haya anayoyasema, ila tunataka kusisitiza tu kwamba sisi tulipewa kazi na Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaiwasilisha. Alipokuja kaimu mkuu wa chuo, hiyo taasisi, hiyo shule Ilibidi tumtambue kwamba yupo kwanza, namsifu sana, mtu mwingine asingekuja maana alikuwa hajui tutasema nini. Kwa alifika pale. Na lingine ambalo amelisema hapa, anasema huyo waziri alikuwa waziri kule hakutekeleza. Mimi nimekuwa waziri kwa mwaka mmoja pale. Unataka nitekeleze kitu gani zaidi ya vile nilivyovifanya? Kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao tumeanzisha misingi ya kile chuo. Sasa ulitaka bado nimetoka hiyo wizara bado nirudi pale pale kuendelea kusimamia chuo kinavyoendeshwa. Kwa hiyo kuna mambo ya kiunaharakati mwachieni mwenyewe, naomba msiniulize mimi.
Sasa tujikite sasa kwenye hoja za msingi ambazo zipo kwenye ripoti yenu hii. Mambo mengi ambayo yametajwa hapa na labda kabla sijarejea kwako daktari, nikusikia pia wakili Claver, wewe binafsi kama mdau pia wa shule ya sheria na mdau wa sheria nchini, umeipokeaje ama unalitathmini vipi ripoti hii ya kamati?
Naipokea kama mwenzangu kwanza alivyosema kwamba mpaka tume imeundwa na watu wamepelekwa kwenda kufanya uchunguzi, na maana kuna walakini. Haimaanishi kwamba mimi nimeshakuwa wakili siwezi kukumbuka wapi nilipita. Shule ya sheria hasa ukiangalia lengo la kuundwa kwake ni kwamba kuleta muunganiko wa yale ambayo tumeyasoma kipindi tuko vyuoni na ni jinsi gani tunaenda kuwasaidia watu katika jamii. Ndio maana inaitwa Postgraduate Studies in Legal Practices. So tunatoa theory kwa Kiingereza wanasema unapeleka kwenye utendaji. Sasa shule kwa mimi nilivyofahamu na nilivyokuwa nimepita, shule imejikita katika utekelezaji wa yale ambayo umejifunza chini. Sasa kuna tatizo upande wa shule kama shule na tumeona kwenye ripoti, lakini pia kuna tatizo upande wa wanafunzi kama wanafunzi. Tatizo kwa wanafunzi halipo collective, yani nikisema halipo kwa wote. Tatizo lipo kwa vikundi au kwa baadhi ya wanafunzi. Nikimaanisha kuna vyuo ambavyo ukiwa unasoma unaruhusiwa kwenda kufanya, unatakiwa kwenda kufanya mafunzo ukiwa kipindi cha likizo, nikimaanisha field. Field inasaidia kufanya nini? Kukufanya wewe kile ulichokisoma darasani ukakione katika maisha ya kweli na jinsi gani unaenda kukifanya. Sasa ndio maana nikasema matatizo kwa upande wa wanafunzi yako kwa makundi na makundi, kwa sababu kuna vyuo vinavyoruhusu au vinataka wanafunzi wakafanya hivi vitu, lakini pia kuna vyuo swala kama hili sio lazima, kwamba unaweza ukamaliza masomo yako, unaenda nyumbani unakaa unasubiri mpaka kurudi tena darasani. Kwa hiyo tofauti ni kwamba unakuta mwanafunzi kama huyu, ukiacha uwezo binafsi, anakosa ule muunganiko wa kile anachokisoma yeye na moja kwa moja kile kinachofanyika katika jamii. Sasa huyu mtu amepewa mwaka mmoja au miezi 6 ya kukaa darasani kufundishwa nini afanye kule katika practice. Anakuwa compressed na masomo mengi kwa muda mfupi. Usahishaji unafanyika kwa wakati mmoja ambapo hapati muda wa kujitathmini. Sawa? Inakuwa ni ngumu huyu mtu kumgeuza sasa kuwa mwanasheria ambaye anafanya practice in real life, kwa sababu yeye anakuwa amejazwa kile alichokisoma darasani, lakini pia amepewa muda mfupi kupewa mafunzo ya kuweza kufanya kile katika maisha ya kweli. Lakini pia shida ipo katika taasisi binafsi. Kwa nini? Kama ambavyo ripoti imesema, kuna matatizo machache ambayo yanafanya wanafunzi pia wasiweze kufanya vile ambavyo wamekusudia. Ni kama hivyo ambavyo tumeona kuna namna ya ratiba zilivyopangwa, namna ya usahishaji unavyofanyika, lakini pia ukizingatia kwamba wenyewe wamejikita kufundisha nini mwanafunzi akafanye katika practice, unapewa miezi 6 pia ya kwenda kujifunza. Hasa pia kunawezekana kukawa kuna usimamizi mbaya kipindi cha hiyo mazoezi ambayo unaenda kwenda kukaa mahakamani au kukaa kwenye law firms au taasisi nyingine za umma.
Sawa sawa. Naam, nikijaribu kuangalia mapendekezo ambayo mliyatoa Dr. Mwakyembe, yapo hapa mapendekezo mengi tu, lakini tumeona pia kwenye taarifa yetu mwanzoni pale yale ambayo mliyagusia, lakini mnasema kwamba mengi ni masuala ya kisera na kimfumo. Kwa hiyo utatuzi wake pia inabidi uguse masuala ya kisera na kimfumo. Mlikuwa mnamaanisha nini hapa Dr. Mwakyembe?
Kuna baadhi ya mambo ambayo huyu wakili msomi ameyagusia. Kwa mfano kutofautiana kwa viwango kwa wanafunzi wanaoingia hapa kwenye taasisi kutokana na vyuo walikotoka.
Maamuzi kwa mfano ya chuo kimoja kinaamua kwamba shahada ya sheria itachukua miaka 3, chuo kingine kinasema hapana, mimi miaka 4. Kuna maelekezo ya kila chuo kwamba kinatakiwa kiwe na walimu wangapi kutosheleza wanafunzi kiasi gani. Kwa mfano, mara nyingi kwa kweli inatakiwa idadi ya wanafunzi fulani ilingane na wanafunzi na walimu kiasi fulani. Kwa hiyo utakuta kuna pishana sana. Sasa haya masuala ni masuala ambayo yanahitaji maamuzi makubwa zaidi ya serikali, na ndio maana tukasema maendeleo na usimamizi wa sekta ya sheria, elimu ya sheria, taaluma ya sheria ni baraza la elimu ya sheria, Council of Legal Education, ambayo ilianzishwa mwaka 1963, lakini mimi sielewi sababu, siwezi kuanza kusema hapa, lakini kwamba huu ni mwaka wa 59 hilo baraza halijawahi kuwa na ofisi yake ukaiona kwamba pale ndio baraza, halijawahi kuwa na secretariat yake, watendaji, halijawahi kuwa na bajeti ya kwake. Kuna watu wachache tu ambao wapo wanaitwa baraza, wanasaidiwa na ofisi ya jaji kiongozi. Sasa ukikosa chombo kama hicho kwenye taaluma kusimamia masuala kama hayo, basi utakuta tofauti za namna hiyo zinajitokeza. Huwezi kukuta tofauti kama hizo zinajitokeza kwa mfano kwa upande wa madaktari. Madaktari wana Medical Council of Tanganyika ambayo iko pale kuhakikisha kwamba kama kuna swala la idadi ya walimu kadhaa, ile pyramid kwamba tuwe na maprofesa watatu, wenye shahada za falsafa wawe wanne na wenye masters 15, wanasimamia hivyo, lazima vifuatwe. Lakini sasa upande wa sheria na atafuata wakati baraza lenyewe halina miguu, halijawezeshwa toka. Kwa hiyo ndio maana tukatoa wito kwa serikali kwamba umefika wakati sasa, hebu hilo baraza lianze kufanya kazi, liwezeshwe, lipewe secretariat yake, lipewe bajeti yake, lipewe ofisi, lianze kuhangaika na kukaa chini pamoja na TCU waweze kukaa chini wakubaliane kuhusu vigezo vya mtoto wa anayetoka form 6 anakwenda chuo kikuu awe na ufaulu wa aina gani, kwa sababu katika kipindi ambacho baraza limekuwa kweli halifanyi kazi ya ile inayotakiwa ifanye, TCU wenyewe wakiamulia kwamba kijana hata mwenye D2 form 6 anafaa tu kwenda kusoma masuala ya sheria. Kutoka B2 unashuka mpaka D2. Sasa kwa sababu mtoto mwenyewe hana mlezi, kwa hiyo wameamua hivyo, na ndipo tukaanza kuona mafuriko ya kila mtu aliyeshindwa kusomea kitu kingine anakuja kusoma sheria. Mimi ni mwalimu wa sheria, sijasoma tu hapa Tanzania, nimesoma nje ya nchi, naelewa ugumu wa sheria. Kama kweli unataka kumpika mwanasheria wa kweli, mimi siamini kama kijana ambaye kwanza hana background ya lugha. Sisi kipindi chetu ambacho nakumbuka kabla tujaweza kuingiliwa hivi, uwezi ukapata nafasi kusoma sheria bila hata kuangaliwa form 4, mtihani wa form 4 ulifauluje. Lazima uwe angalau na credit 4 na ndani yake uwezo hata lugha iwepo, kwa sababu sheria ni communication pia. Lazima uwe na mawasiliano. Sasa unafika kwenye taasisi ya mafunzo kwa vitendo, hata lugha yenyewe hujaimudu. Ni kwa sababu kule kulikuwa na holela ya kuingiza watu, lazima mtapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana sisi kusema kwamba kuna masuala ya kisera na masuala ya kimfumo ya lazima yatatuliwe kisera na kimfumo, na sisi tumeshapendekeza hayo mambo gani ya kufanyika, lakini mengine ni ya wao wenyewe tu viongozi wa taasisi kurekebisha. Kwa mfano swala la wanafunzi kukosa chakula, mimi nilishtuka kuona pale hakuna mgahawa wa wanafunzi. Kwa hiyo utatuka wanafunzi wengi wanatoka, tena bahati mbaya taasisi yenyewe iko karibu na kituo cha basi. Kwa hiyo chakula wanachokula pale ni cha Cha wima wima tu kwa ajili ya vituo vya basi pale. Hiyo haipendezi. Ndio maana tukasema tumieni mtindo wa PPP au shawishi sekta binafsi kwamba tuna watu hapa wanaweza kula, jengeni hapa. Chuo kile kina eneo kubwa. Kuhusu malazi, kuna watoto wa kike wanatoka nje ya Dar es Salaam na chuo ni kimoja tu Tanzania, taasisi iko moja tu. Sasa lazima tuwafikirie nao hawa, kuna walemavu. Mlemavu atatokaje pale akajikongoja kwenda kuchukua chipsi? Ni mbali, akarudi. Kwa hiyo tuweke hata hosteli pale, tuwashawishi sekta binafsi kwamba biashara ipo hapa. Ukijenga hosteli una wanafunzi hawa watakuja. Kwa hiyo tutasaidia hata tukiweka kipaumbele kwamba watoto wa kike na walemavu wanaweza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tu, ni baadhi ya mambo ambayo tunadhani taasisi yenyewe na uongozi wanaweza wakayafanya. Mambo ya usahishaji wa mitihani taasisi inaweza kufanya, lakini kuna mambo sasa ambayo yanahitaji sasa kuhusisha serikali nzima, nayo tumeyaeleza, na ndio maana tumesema ni ya kimfumo na kisera. Nafikiri imeeleweka.
Umeeleweka vizuri, na matumaini yenu ni kwamba kama mdau pia unadhani inaweza ikachukua muda kiasi gani kufanya marekebisho haya ya mambo ambayo ni nje ya yale ya kimfumo na kisera, hayo ambayo umesema taasisi zinaweza zikafanyia kazi. Matumaini yako ni kwamba ichukue muda gani kutokana na hali jinsi ilivyo na namna ambavyo kumekuwa na mjadala huu kuhusiana na shule ya sheria?
Kwa kweli kwa upande wa taasisi yenyewe, mimi namwamini sana mkuu wa chuo aliyoko pale, Jaji Ben Haji na wenzake, na uhakika wametuelewa na watayafanyia haya masuala utekelezaji mapema iwezekanavyo, kwa sababu ni masuala ya kurekebisha na ni masuala ya kuleta imani ya wanafunzi wao wenyewe katika hiyo taasisi. Na kwa upande wa haya masuala ya kimfumo na kisera, hii ni swala ambalo waziri analo. Mimi naomba tu niombe serikali kumsaidia waziri. Naelewa waziri ni mtu ambaye akifuatilia kitu ana rekodi ya kufuatilia vitu sawasawa, lakini anahitaji pia kuungwa mkono na wenzake ndani ya serikali. Kwa kweli muda umepita, lazima tufanye kitu kuhusu sekta ya sheria. Nilisema neno moja, naomba nisisitize hapa.
Ndio.
Kwamba mwanasheria ambaye hajaiva kiweledi anapopita hapo chuoni, ndio huyo huyo ni wakili wako wa leo na kesho, ndiye huyo huyo ni hakimu wako wa leo na kesho, na jaji wako wa kesho kutwa. Ni hatari sana kama hajapikwa vizuri, ukasimama mbele yake halafu unamchukulia yeye ndio wakili wako msomi, anakupelekea kesi mahakamani, au umesimama mbele yake yeye ndio hakimu wako. Ndugu yangu, tatizo ni kwamba niseme tu, naomba mnisamehe wanasheria, mi mambo ya kusema sema uongo sipendi. Kwa kweli wakili yeyote ambaye hana weledi, hana ujuzi wa kutosha, atakimbilia njia za mkato, na njia ya mkato ni rushwa. Ni kitu cha kwanza kumwambia mteja, hivi una hela kidogo hapo? Asema ya nini? Ya kumpa wazee wa baraza, ya kumpa hakimu, lakini wakili ambaye amesoma hawezi kuuliza swali la kipuuzi kama hilo. Hakimu ambaye hajaiva sawasawa haelewi afanye nini, maana hana misingi ya sheria. Naye macho ni na shingo feni, anaangalia sijui nani atampa hela ya kutosha. Mimi kwa kweli mnisamee sana, haya yanatokea, wananchi wanayaongea, yanatia kichefuchefu. Lazima yaishe na serikali lazima ione hivyo. Kwa hiyo tunamwombea kila laheri waziri aweze kupambana na hili, utekelezaji wa mambo ufanyike haraka iwezekanavyo, ama sivyo sekta ya sheria itakuja kuiangusha nchi, kwa sababu hawa watu wanaopitia taasisi ya sheria ndio hawa wanashika hatma ya haki zako wewe na uhai wako wewe. Maana sasa tusipokuwa waangalifu,
Ndio.
hatutafanikiwa katika malengo yetu mengi sana. Na nimemsikia wakili msomi hapo akiongea, nimefurahia sana.
Sasa
Mimi ni mwalimu. Kwa kuongea kidogo tu nimemjua ni mmoja wa vijana waliopikwa sawa sawa. Ni sitaki kusema mengi, lakini nikimsikia mwingine najua huyu ni mbabaishaji tu. Yeah.
Lakini huyo kijana yuko hapa anajua sheria. Sasa hebu tu
Sasa ndio daktari, ndio. Hebu tu.
ndio. Endelea. Nitaka kusema tu kwamba hebu tuwe na wanasheria wanaotoka sasa, mawakili wanaotoka kwenye taasisi yetu. Hata kikohoa tunajua kwamba huyu ni wakili. Hata kisema tunajua huyu ni wakili msomi.
Sasa kikohoa unajuaje?
Ndio ipo. Unajua sasa hata kucheka tu unajua kwamba huyu amepitia uwakili. Unajua yote haya ni sehemu ya sheria. Huwezi kumkuta wakili amesimama mbele ya watu anacheka mpaka anagaragara chini. Huyo ni wakili gani?
Sasa daktari, sasa hapa naona mapendekezo yenu pia mnapendekeza kuhusiana na mabadiliko ya kisheria. Labda kwa uchache tu nisaidie kufafanua hapa kidogo, mliposema kwamba marekebisho yafanyike katika kifungu cha 12 cha sheria ya LST sura ya 425 ili kuondoa sharti linalodhaniwa kuwa linamtaka kila mhitimu wa shahada ya kwanza ya sheria kujiunga na taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo ili kupata sifa ya kuajiriwa katika utumishi wa umma kufanya kazi za kisheria. Hapa mlikuwa mnamaanisha nini hasa, daktari?
Tunamaanisha kama ulivyoeleza kwamba ukienda kwenye kifungu moja kwa moja cha 12 unapata picha kwamba nchi hii huwezi kupata ajira bila kupitia hiyo taasisi na kuwa wakili kama wewe ni mwanasheria. Lakini kusema ukweli, kwa mwanasheria ambaye ameiva, anasoma kifungu cha pili na kifungu cha 12 kwa pamoja, anapata tafsiri sahihi kwamba sio hivyo. Lakini sasa sheria lazima iwe rafiki kwa watumiaji. Sio kila mtu mwanasheria hapa. Ndio tulisema ili kupunguza utata kwenye kifungu cha 12 yafanyike marekebisho ili kijitosheleze, badala ya mtu kusoma cha 12 alafu akarudi kile cha pili akavichanganya kwa pamoja kupata tafsiri. Na si hiyo tu, tumeomba vile vile waziri afikirie kubadilisha sheria ni ya mawakili ambayo inaunda baraza la sheria baraza letu la elimu ya sheria, ambapo wajumbe wake ni watu wazito mihimili hapa nchini. Yupo jaji mkuu wa Tanzania, yupo mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini bahati mbaya sheria hiyo inaendelea mbele na kusema hawa viongozi wakuu wawili wanaweza wakashiriki kwa uwakilishi. Sasa huo ni udhaifu mkubwa ambao tumeuingiza kwenye baraza. Hawa ni mihimili, wakae pale kulea mtoto wao. Na mimi na uhakika wangekuwa wanahudhuria vikao wao, tusingefikia hatua hii leo kwamba unakaa miaka 59 baraza bado halijapewa ofisi, halijapewa bajeti, halijapewa secretariat.
Asante sana daktari. Shukrani sana, tarejea tena kwako hapo, pengine kabla ya kukuacha uendelee majukumu mengine. Tumetumia muda mrefu kwako hapo ili kuweza kufafanua baadhi ya mambo ambayo pia yapo katika ripoti yenu hii. Lakini hebu tupate pia mtazamo wa, kwa sababu hawa wanafunzi wa shule ya sheria wanafundishwa pia kwenye vyuo vikuu ambavyo vinatoa elimu ya sheria, baadaye wanakuja kujiunga na elimu hii ya vitendo ya sheria. Sasa tuzungumze na Jadid Adam ambaye pia naye ni wakili msomi lakini ni mhadhiri wa sheria kutoka chuo cha Kiislamu cha Morogoro MUM, Muslim University of Morogoro. Wakili, karibu sana kwenye mjadala na habari za Morogoro bila shaka.
Asante sana, habari za Morogoro huku ni nzuri sana.
Naam, karibu sana kwenye mjadala wetu.
Asante sana.
Ripoti bila shaka umepata wasaa wa kuipitia, sio?
Ndio nimeipitia.
Tathmini yako ni ipi? Imeweza kugusa kwa kiasi gani zile changamoto ambazo wadau wa sheria mlikuwa mnadhani zipo katika shule ya sheria kwa vitendo LST?
Mimi binafsi naona ripoti iko vizuri na kwa kiasi kikubwa sana wamejitahidi sana kamati kugusa changamoto zote ambazo zinaikumba hiyo sheria, I mean shule ya sheria, yani the law school. Lakini kwa upande wangu,
Ndio.
tangu mwanzo wa mchakato huo na changamoto hizo zote zinazungumzwa, kwa sababu nimepitia hapo na mimi binafsi Mawazo yangu yalikuwa ni tofauti, kwa maana yani naona kuna ulazima wa wanafunzi kuweka jitihada za ziada za kuhakikisha wanafanikiwa. Zipo changamoto ambazo zilizungumzwa mathalan hata kwenye ripoti zimetajwa kwamba kuna baadhi ya walimu ambao kidogo wanakuwa ni changamoto, na kama ilivyo ada wanafunzi tunapofika katika vyuo kwa kawaida huwa tunakutana na maneno ya wanafunzi kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa binafsi kupitia walimu hao, ukiingia darasani ukiwasikiliza vizuri na ukawa serious, ukasoma inavyotakiwa, ukaweka jitihada, basi ukijaribu kuangalia unayoambiwa na unayokutana nao darasani kidogo inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naona japo changamoto zinaweza zikawepo, lakini changamoto kubwa inakuwa ni kwa mhusika mwenyewe, ameenda yuko tayari kusoma ili afaulu au ana mambo mengine. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa unakuta yapo mambo mengi ambayo wanafunzi wanakuwa nayo na yanawafanya wanasahau lengo kubwa lililowapeleka na hivyo kupelekea kukutana na changamoto kama hizo za kimsingi. Lakini sambamba na hilo, binafsi yangu zipo sababu kubwa zinazofanya wanafunzi waonekane wanafeli sana,
Ndio. Aha, naam.
ambazo kubwa kubwa ninayoiona.
Naam, Jadid,
Naam.
naona kidogo kuna changamoto hapo kwenye sauti, lakini asante sana tumekupata vizuri. Na pia naona uko unaelekea safarini. Labda pengine unaweza ukaweka vizuri simu yako, malizie hoja yako hapo uliokuwa unazungumzia. Karibu sana.
Asante.
Ndio, malizia hapo ulikuwa ndio.
Ndio. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni kwamba wakiweka jitihada wanafunzi wanaweza wakafaulu, lakini moja ya kitu kinachowaona wamefeli ni mfumo ambao wanautumia kuwaasesi wanafunzi, yaani mitihani ya kule law school. Kimsingi yapo masomo 10, kuna masomo ambayo unafanya mtihani mmoja na kuna masomo ambayo unakuta yanajumuisha mitihani kama minne. Sasa na imeainishwa kwenye ripoti, na hiyo mitihani ili uweze kuhesabika umefaulu, maanake unatakiwa ufaulu zote kwa pamoja. Sasa kwa kweli inakuwa ni mtihani kidogo kuweza kufaulu kwa component zote hizo, yani kwa assessment zote nne kwa somo moja kwa mkao mmoja, kidogo inakuwa ni changamoto. Otherwise, kitu kingine ambacho nakiona ni changamoto kubwa ni unafanya mtihani alafu unaenda kwenye field, ukitoka hapo unakuja tena unafanya mtihani, matokeo unakuja unayapata yote yakiwa yamejumuishwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umefeli tangu mwanzo, na of course wanafunzi wanakuwa wanajua kutokana na tathmini alipofanya mtihani, anajua hapa nimefaulu au nimefeli, lakini mwisho wa siku matokeo yanapotoka kidogo yanaweza yakaleta taharuki kama hiyo. Otherwise mimi naungana na ripoti walioitoa, lakini ili mabadiliko yaweze kupatikana, ili wanafunzi waweze kufaulu na hatimaye matokeo yawe ni mazuri, tusiangalie tu upande wa taasisi, tuangalie hata wanafunzi wenyewe ambao wanasomeshwa wako tayari kufaulu, wako prepared kufaulu. Otherwise wakiamua wenyewe kufaulu, wanaweza wakafaulu na matokeo yakawa ni mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi narudisha mpira kwa wanafunzi, wabadilike, wawe tayari kupokea kile wanachosomeshwa na wawe serious na masomo na waweke bidii sana, na kama kuna changamoto zingine kama za kimiundombinu basi zielekezwe kwenye serikali ili ziweze kuwekwa sawa sawa.
Shukran sana na kutakia majukumu mema pia. Naona naelekea kwenye pilika pilika. Asante sana kwa kuungana nasi Jadid.
Asante sana, na mimi niwatakie kila la heri katika kazi zenu za uandishi wa habari.
Shukran sana. Asante sana. Clavery.
Amejaribu kugusa mambo ambayo pia hajayaona kwenye ripoti. Kuna mambo ambayo wewe kama umewahi kupita pale unaona kwamba pengine hili hapa ni ulitarajia liwepo kwenye ripoti lakini hujaliona, lakini unadhani kwamba ni changamoto moja ya changamoto ambazo ziko pale, au yote ambayo ulikuwa unatarajia yamekuwa addressed ama yamezungumzwa kwenye ripoti ya kamati?
Yamezungumzwa na yalikuwa yanazungumzwa kwa sababu ile ni shule ambayo haijaanza leo. Na kama alivyosema mwenzangu pale kwamba pia maoni ya kamati yamekuja kuconfirm vitu ambavyo pengine sisi tulikuwa tukivifikiria. Ndio maana mwanzoni nikasema kuna mambo ambayo sisi kama tumepita pale tulikuwa tunayaona, tunashukuru yametajwa, lakini pia kwa ujumla kama alivyosema pia wakili Jadid kwamba sio tu upande mmoja kama taasisi, kuna upande ambao una play victim sisi kama wanafunzi na tunaopita pale. Kuna haja pia ya kupewa wosia ni namna gani sisi wenyewe kama wanafunzi tunaweza tukajituma kuweza kuona namna gani tunapitia mbali na changamoto hizo ambazo zipo ambazo pia zinaenda kurekebishwa, tuone namna gani tunaweza tukafanikiwa.
Sawa sawa kabisa. Dr. Mwakyembe, katika hili hoja nyingi ama malalamiko mengi yalikuwa yanatoka zaidi kwa wanafunzi. Na tamani kujua katika mwenendo huu wa kuchukua maoni na kufanya uchunguzi wenu, hili kundi mliweza kulifikia kwa kiwango gani, ama naweza nikasema ule ukubwa wa kuwasikiliza na naweza kusema maoni yao ama sauti zao zimebebwa kwa kiasi gani na ripoti hii?
Bahati mbaya sikuweza kuwasikia vizuri hao mawakili wasomi waliotangulia kuongea, hasa yule mwalimu wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Sikumsikia vizuri, lakini na uhakika atakuwa amejenga hoja nzuri. Ninachosema tu ni kwamba
Labda nikupe kwa muhtasari, labda nikupe kwa muhtasari alichokisema.
kwa busara zake ndio.
Yeye amezungumzia zaidi kuhusu wanafunzi wenyewe kwamba wafike pale wawe serious na masomo, na mambo wakati mwingine ni swala la mtu mmoja mmoja kuamua kujikita vizuri kwenye masomo, anaweza akafaulu licha ya kwamba kuna changamoto ambazo zipo, lakini akasema zile ambazo zinagusa taasisi na serikali basi pia zishughulikiwe na serikali. Kwa hiyo yeye anaunga mkono ripoti ya kamati yenu na yapo pia mapendekezo ambayo ameyatoa, lakini akisisitiza zaidi mwanafunzi mmoja mmoja kuwa makini, kuongeza umakini kwenye masomo.
Sawa, nashukuru sana.
Ndio.
Nitaka kusema tu kwamba Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Ndumbaro alitumia busara zake kumteua mtu mmoja kati ya wajumbe 7. Alikuwa mwanafunzi tena wa kundi la 33 ambalo matokeo yake yameleta huu mjadala mkubwa. Kwa hiyo huyo mwanafunzi ambaye ni John Kaombwe ameisaidia sana kamati kwanza kuelewa wanafunzi wanasema nini. Lakini hatukuishia tu hapo, tulipokea wanafunzi wengi sana waliopita na wa sasa wakielezea malalamiko yao mbalimbali. Lakini kuna kitu kingine ambacho nitaka nigusie hapa kwamba nilichokisoma mimi pale haikuwa ripoti kamili ya kamati. Ulikuwa ni muhtasari. Ndio maana tuna majuzuu kadhaa 6 tumemkabidhi waziri. Ukisoma kwa kirefu yale, naweza kujipiga kifua kwamba tumegusia kila kitu. Tumebaini udhaifu upande wa wanafunzi wenyewe, sio tu upande wa lugha kama nilivyosema, lakini vile vile preparedness, kujiandaa kwa wanafunzi wenyewe kwamba wameingia kwenye postgraduate program, kwenye shahada ya uzamili. Kwa wengine bado wanaota kwamba wako vyuo vikuu wanaendeleza yale nadharia kuja huku. Na hata ule kule kujituma, kusoma, kujisomea kwa baadhi ya wanafunzi ni kudogo sana. Wanakimbilia tu. Kilichonisikitisha sana, kuna watu bana eti wanafanya biashara jirani na pale chuo, Wana maswali, wanasema ukitaka kufaulu sisi tuna maswali ya sample, hebu jisomee haya. Wewe kweli vibaka wa barabarani wanakuuzia na wewe unanunua. Sasa ni kukosa seriousness kwamba huyu hayuko serious, anahangaika tu namna ya kufaulu mtihani. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo kuna tatizo upande wa wanafunzi tumeliona sana, lakini sisi tuna wajibu lakini kama serikali kulea hawa watoto. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumeona matokeo yao, lakini bado tumesisitiza zaidi kuhusu malezi sasa ya watoto kwamba yaende kwa mstari.
Sawa sawa. Baruguza, ikiwa haya mambo ambayo yamezungumzwa na nilikusikia ukisema kwamba kwa 80% unaunga mkono ripoti ya kamati na ikiwa haya yaliyozungumzwa kwenye ripoti na mambo mengine ambayo yanaonekana kuwa changamoto yatakapofanyiwa kazi, na kwa sababu tumeona tayari ipo nia ya kuyashughulikia yaweze kuisha, bado kutakuwa na haja sasa ya wewe kuto kuiamini shule ya sheria na wakufunzi wake.
Mi niseme kwanza ni tunakubaliana kwamba kitu kimoja kwamba wote tunajenga Tanzania moja. Hakuna mtu mwenye nia ovu ya kutaka kuharibu mfumo wa sheria nchini, hayupo hata mmoja. Lakini pia ifahamike na Watanzania pia wafahamu kwamba mimi Alexander Barunguza, mimi ni mwanafunzi wa law school, lakini pia mimi ni mwathirika wa hicho ambacho kimefanyika hapo law school. Ni victim. Ila tu nimesikitishwa sana na kauli ya aliyewahi kuwa waziri wa katiba na sheria, lakini pia mwenyekiti wa kamati kuniita mimi ni mwanaharakati natafuta jina. Si kweli. Kabla hata sijafanya hizi kesi zote, mimi nilijaribu kuandika hata barua kuomba ruhusa ya kuweza kuonana na mkuu wa chuo, lakini hakuweza kunipa nafasi hiyo. Sasa kwa hiyo mimi nimesikitika kwa sababu hakuna mtu ambaye anajaribu kutafuta jina. Huwezi kutafuta jina katika hali ya maumivu makubwa kama haya. Ni mtu ambaye ameumizwa muda mrefu.
Naam,
Kwa hiyo sasa nataka nije moja kwa moja kwenye hoja.
ndio.
80% nakubaliana, 20% sikubaliani. 80% nakubaliana kwamba yale yote ambayo mimi nilikuwa nayaona kamati imeweza kuyadhibitisha. 20% sikubaliani kwamba kamati imejaribu kutupa mzigo kwa mwanafunzi aliyemaliza degree ya sheria na kwenda law school kwamba hakuandaliwa vizuri huko alikofaulu, amepita kwa namna kwamba mchujo haukuwa sawa sawa. Maana yake kamati inatupa lawama kwenye vyombo vingine TCU ambavyo vinasimamia vyuo vikuu, inatupa lawama kwa NACTE, NECTA huko ambao wanasimamia wanafunzi. Imejaribu kutupa lawama kwa indirectly, imejaribu kufanya hivyo kwa sababu anaposema zamani ufaulu ulikuwa mtu kwenda chuo lazima awe na BB, sasa hivi ni DD. Hiyo thamani ya D unaifahamu. D thamani yake sasa hivi ni ya kuanzia 50. Maana yake ni tayari ni nusu ya wastani. Ndio thamani ya D. Kwa hiyo maana yake anapozungumza kwamba kule wakazi, yani anapojaribu kuonyesha kwamba huko wanafunzi wakati mwingine kuna lugha hawafahamu na kadhalika, mambo mengi mengi.
D imekuwa 50 tangu lini?
D kwa kweli mimi wakati nafanya mtihani wangu ule wa kidato cha sita mwaka 2016, grade zilipandishwa kabisa, na kipindi cha alikuwa waziri Mheshimiwa Profesa Ndalichako, grade zilipandishwa. Na ndio maana unasema kwamba kwenda chuo kikuu kwa D2, hiyo tafuta thamani ya D ikoje. Ziko hizo nani ninazo na ningeweza kushare na wewe. Lakini niseme tu kwamba hapa tulikofika sio wakati wa kuanza kutupiana mpira huku au kule, kwa sababu ukimsikiliza Profesa Mahalu anasema kuna urasimu. Profesa Mahalu amewahi kuwa pia Dean faculty wa Dar es Salaam.
Nadhani itakuwa ni busara pia tusiwazungumzie watu ambao hawapo kwenye mjadala, ili kwa sababu hawana nafasi ya kama utazungumza hawana nafasi ya kujibu wanachokisema.
Sawa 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 sawa, ngoja tuzungumzie moja kwa moja straight sasa kwamba kuna mapendekezo mengine yamewekwa pale na kamati kwamba ni lazima mtu kidogo kwanza au anafanya internship mwaka mmoja. Lakini pia kuna mtihani wa kufanya kabla mtu hajaingia law school, na kuna mambo mengine yamezungumzwa pale na kamati kwamba sio kila mtu, yani watu wanafikiri kwamba kila mtu anadhani kwamba anaweza akaenda akasoma sheria tu na kadhalika, na hiyo freedom fulani hivi. Mimi nizungumza katika mambo hayo makuu mawili. Jambo la kwanza, kufanya internship kabla hujaenda law school. Ripoti kama hizo hadithi rejea alizopewa mheshimiwa mwenyekiti, kama alipewa pia na hizi ripoti za kina Msekwa, kama alifuatilia pia mambo ambayo yalipendekezwa na mheshimiwa kipindi hicho Jaji Mark Bowman mwaka 1966, wote hao walionyesha kwamba mifumo ya hii internship ambayo mwanafunzi anaenda anakaa huko ina udhaifu mkubwa. Na ripoti za law school Kila mwaka zimejaribu kuua, zinachambua kwa zinatoa historia fupi kabla ya kuanzishwa kwa taasisi, inaonyesha huku mwanzo walimove namna gani na kadhalika. Sasa ile mifumo ilikuwa mara ya kwanza haikuweza kutatua changamoto, kwa sababu kama mtu kaenda kwenye law firm makampuni ya kiwakili, kuna makampuni ambayo yenyewe yana base tu na masuala ya commercial peke yake, masuala ya kibiashara, kesi zinazohusiana na masuala ya kibiashara, na kuna zingine zinadili na masuala tu ya criminal litigation peke yake. Sasa haya yote hayamfanyi mwanafunzi kuwa na vitu vya kutosha. Kwa hiyo sasa ndio maana wakasema tuwe na law school, kwamba mwanafunzi atafundishwa na wataalamu kutoka sehemu mbalimbali. Ndio madhumuni ya kuwa na law school, kuwa na taasisi ya sheria kwa vitendo. Sasa kuundwa kwa kamati hii kwanza imeundwa kwa sababu ilitokea taharuki kubwa ya sawa.
Tunafahamu historia ya kuundwa kwa kamati yenyewe, Baruguza.
Sasa kwa ufupi ni kwamba
Labda kwa kurahisisha, labda pengine swali langu kwako, unadhani nini sasa kifanyike ama ushauri wako ni upi sasa?
Okay.
Kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwamba tunataka kujenga, sio?
Tunataka kujenga. Lazima tukubali kwamba baadhi ya watu wakubali kuwajibika wenyewe hasa. Na napozungumza kukubali kuchukua wajibu, ku take the obligation ya hii claim yote ni taasisi yenyewe, kwa maana ya kwamba taasisi imepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kuwaandaa vijana wanapokuja pale law school, kuwafundisha na baadaye kuwatungia mitihani. Sasa inapoonekana kwamba wanafunzi wamefeli sana kwa kiwango hicho kikubwa, maana yake mtihani ule, maana yake pia hata walimu pia wenyewe wamefeli kiwango chao, kwa sababu mtihani tu haumpimi mwanafunzi peke yake, mtihani unampima pia na mwalimu. Ndio maana ya mtihani. Kwa hiyo inapotokea kwenye wanafunzi 600 na 33 wanafaulu 26, maana yake hata uwezo wa mwalimu pia unakuwa ni questionable. Sasa kwenye ripoti ambayo mwenyekiti amejaribu kuizungumzia, hakuna mahali popote anazungumzia kuhusu hawa wakufunzi na walimu, wao wana mchango gani, wao wanabebaje hii liability. Ni kama wamesukumizia kote kwa wanafunzi, sio sahihi. Lazima tukubali ifike hatua kila mtu atake responsibility.
Lakini wamesema kwamba kuhusiana na tuhuma ambazo zimetolewa, kuna mamlaka ambazo zinaendelea kufanya uchunguzi.
Sizungumzii habari za hapo, nazungumzia hiyo ni mambo ya ethics, weledi wa hawa wakufunzi, mambo ya rushwa.
Kwa sababu hawa
Na nataka kuzungumza kuhusu taaluma zao.
Ndio.
Sasa leo hii tunaposema kwamba hawa wamepita, inawezekana hawakupikwa vizuri na kadhalika. Je, hawa walimu ambao ni wakufunzi wao walipita vyuo gani? Wamepita katika vyuo hivi hivi ambavyo tunavizungumza leo kwamba baadhi ya mambo viweke sawa. Lakini kuna hoja imezungumzwa hapa na mimi naomba nizungumze vizuri kwa kuhitimisha.
Kwa kuhitimisha, muda wetu pia umetupa mkono kidogo.
Yes. Kuna mambo ambayo yanazungumzwa kwamba kuna mambo tukilegeza hapa kwamba huko haki za watu zitakuwa hatarini, ikiwa na maana kwamba kuna vitendo vya rushwa tumevisikia, kuna mambo ya baadhi ya wakili kuelewa na uwezo unakuwa ni mdogo. Naomba niweke wazi kwamba taifa la Tanzania tangu limeanza tumekuwa na maprofesa wengi wazuri tu wa sheria ambao wameiva, wengine wamesoma nchi za nje, lakini Tanzania ni hiyo hiyo ambayo tuliona ambayo ina wasomi ambao tunawafahamu wenye uwezo mkubwa. Bado kelele za rushwa kwenye mahakama zetu tunazisikia mpaka leo, hazijaisha. Haina maana kwamba tunapobana sijui hapa kwamba tutoa watu wachache ndio tunasaidia, hapana. Na ni kama vile tuna justify kwamba ili kwamba
Lakini hakusema kwamba tunataka tutoe watu wachache.
okay, yani kwamba kwenye ile ripoti mwanzo ukiangalia wanajaribu kucompare na baadhi ya udaktari huko 40% wanafaulu, wanaenda mpaka Kenya na kadhalika. Lakini wanataka kujustify kwamba ukali na umakini wa kuchuja wanafunzi lazima watoke wachache vile sijui.
Sasa Sasa imeeleweka hoja yako, Baruguza. Kwa ufupi, Claver, unadhani nini sasa kifanyike, maoni ama mapendekezo yatekelezwe kama yalivyo, ama kuna kingine cha ziada ambao unadhani ni muhimu pia kukifanyia kazi ili kuboresha hali ya mambo?
Mimi nafikiri kwa mwendelezo mzuri wa taasisi kama shule ya sheria pamoja na sheria yenyewe kwa ndani ya nchi, kuna haja ya hayo mambo kufanyiwa mabadiliko ya haraka kwa sababu kama jamii inalalamika na kuna taasisi ambayo inatoa huduma kwa jamii, ina maana kuna walakini. Kuendelea kuwepo pale tunasema inakosa legitimacy au uhalali wa hiyo taasisi kutoa huduma kwa umma. Lakini pia kwa upande wa sisi kama watu ambao tunatarajia kupewa huduma na hiyo, nikimaanisha wanafunzi au mawakili kutoka pale, kuna haja kama alivyosema wakili Jadidi, tutambue thamani ya hii profession au ya sheria kama huduma nyeti katika jamii. Nikimaanisha ukiangalia maneno anayosema Mheshimiwa Waziri kwamba huyo wakili ambaye atapita hiyo shule ndio atakuja kushika haki zako wewe au kusimamia wajibu wako wewe, uwe wajibu wa kibiashara, uwe wajibu wewe kama mwananchi. Kwa hiyo kuna haja mtu huyu awe amepikwa Kweli kweli kama wanavyosema, na kama malengo ni kumpika, basi kuwe kuna taasisi ambayo inasimamia vitu kwa haki na kwa utendaji ambao umetukuka. Kwa maana hatuwezi tukasema tunamtoa mtu ambaye amepikwa vizuri, lakini huyo mtu namna anavyopikwa kunakuwa kuna urasimu. Sawa, ndio maana hata ukiangalia kwenye muhtasari wa hii ripoti kwamba wamesema kuna mambo ambayo tunaamini yapo katika level ya shule, hasa walimu, kukiwa kuna rushwa za watu binafsi, nikimaanisha rushwa za ngono au na nini. Kama hayo malalamiko yapo kweli na yanachunguzwa na yakaonwa, yafanyiwe uchunguzi haraka, na sio tu kwamba hao watu wahamishwe. Nimeona kwamba wahamishiwe sehemu nyingine au kama mapendekezo, hapana, kule pia wanaenda kuwapika wanafunzi wa sheria. So kama mtu, na hiyo ni tabia haibadiliki, kama mtu anaonekana ameshindwa kwenye taasisi fulani ambayo ni kubwa, hatuwezi ukasema tunambadilisha kwa kumpeleka taasisi ndogo yake au inayofanana na hiyo. Kwa hiyo sisi wanafunzi kama wanafunzi tujitume kwa kuona umuhimu wa sheria, masomo ya sheria na huduma ya sheria kwa jamii, lakini pia serikali kupitia wizara, pia hiyo Council for Legal Education iangalie umuhimu wa kufanya mabadiliko kama ambavyo kamati imependekeza, kwa sababu wakisema kisera na masuala ya kisheria, huo ni mchakato. Tunafahamu ikishawekwa kwenye swala la mchakato inaweza isifanyiwe kazi vile haraka ambavyo kulingana na unyeti na swala linavyolalamikiwa. Kwa hiyo rai yangu ni kwa upande wa serikali, yale ambayo yanazungumzwa yachukuliwe hatua haraka, lakini pia kwa upande wetu sisi kuna haja ya kubadilisha, wanasema perception juu ya ile shule, kwa sababu kama kuna wengine wanapita hapo na wanapita, wewe ambaye haupiti inabidi ujiulize pia, lakini ukiacha kwamba kuna shida, sawa, lazima ukae pembeni na kujitathmini, kwa nini mwenzangu amepita kwenye shida zile ambazo mimi nimeshindwa kupita. Sawa.
Sawa sawa kabisa Claver. Tumalizie mjadala wetu huu Daktari Mwakyembe, kabla hatuja kuacha na pia ndugu zangu hapa kuendelea majukumu mengine. Kwanza nawashukuru sana kwa kuja kwenye mjadala huu. Bado mjadala umekuwepo ukiwa na mitazamo pia tofauti tofauti. Daktari, baada ya kuwasilisha sasa ripoti hii, matarajio yako ni nini hasa kiukubwa, ikiwa ni kuweza kufanyiwa kazi kwa yale mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa?
Nashukuru sana. Kwanza niwashukuru wote wachangiaji, lakini vile vile nimeona kijana wangu hapa analalamika kwa kumuita mwanaharakati, na ni kweli mwanaharakati, kwa sababu unajua hoja nyepesi nyepesi, oh, ulikuwa waziri, kwani unaongea haya? Unajua ni mambo ya kitoto sana. Oh, walimu hawajaongelewa. Ile ripoti ni kubwa, tumeongelea walimu, alafu vile vile inaonekana hakuwa makini sana shuleni hapo alipokuwa kwenye shule hiyo. Walimu wa taasisi wako 15 tu. Walimu wanaoendesha kozi pale za vitendo wako 84, wanatoka mahakamani ni majaji, wanatoka kwenye wakili ni mawakili, wanatoka sehemu mbalimbali ambazo zina masuala ya kisheria. Kwa hiyo haya ndio mambo, au ndio walimu waulize walimu wamesomea wapi?
Naam.
Hapana, haya mambo ya kitoto. Ngoja tuitatue hili tatizo kwanza. Unajua ndio maana nikasema wanaharakati, oh, nimemwandikia barua waziri mkuu, so what?
Sawa daktari.
Kwa nini usimwandikie waziri wa katiba na sheria?
Sasa
Ndio mambo madogo madogo haya. Kwa hiyo ndio maana nilisema ni mwanaharakati, lakini hata hivyo nashukuru kwa kazi aliyoifanya. Nimalizie tu kwa kusema tulichopendekeza sisi, maana hata nimeona hata kijana wangu analalamika kwamba unajua tumependekeza wachujwe, sijui wafanye nini.
Ndio.
Tumempelekea waziri, sijui niseme kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili vipi? Ni options. Kwamba katika ushauri wetu unaweza ukachukua ushauri huu, ukafikiria pia hiki, ukafikiria pia hiki. Tukaweka mtihani wa watoto wakitumaliza hiyo vikuu, mtihani mwepesi tu kuwachuja kama ambavyo wanafanya Kenya, wanafanya Uganda. Tumetoa mifano. Au pengine wapoe kidogo wanapomaliza vyuo, angalau mwaka mmoja wapitie, kama ana hamu ya sheria apitie sehemu za sheria, tujue yuko huko, ndio waingie taasisi hapa, kwa sababu wanasheria ndio profession pekee ambayo mtu anatoka chuoni moja kwa moja anakwenda kwenye taasisi, kwenye chuo cha taasisi. Wenzetu sio hivyo, unapoa kwanza wote katika uinjinia, usanifu wa majengo, lazima upoe kwanza kwenye jamii, ndipo uweze kufanya mtihani. Ndio hicho tulikuwa tunakisema. Kwa hiyo ni taarifa kubwa. Nimalizie tu kwa kusema ni matumaini yangu kwamba serikali Itamuunga mkono Waziri wa Katiba na Sheria kulitatua tatizo hili. Jamani, sekta ya sheria ikikaa vibaya, haki za wananchi zinakaa vibaya. Ndio hoja yangu kubwa hiyo. Na haki za wananchi nazungumzia kiupana, ziko katika kila kitu, mpaka uchaguzi, mpaka maisha yao ya kila siku. Kuna kilio kikubwa huko kwa wananchi kuhusu jinsi tunavyoendesha mambo yetu upande wa sheria. Na mimi nasema moja ya hatua muhimu ya kwanza kuimarisha sekta ya sheria ni kutatua haya matatizo ambayo yamejitokeza katika kuwaandaa hawa vijana sasa kuwa mawakili, kuwa mahakimu, kuwa majaji, maana wote wanatokea hapo. Ndio hilo nitaka kusema tu kwamba kwa kweli Waziri wa Katiba na Sheria anahitaji msaada mkubwa katika kutekeleza haya haraka. Hayahitaji fedha ya kigeni, yanahitaji maamuzi tu, na tunaweza kufanikiwa vizuri sana.
Asante sana daktari, shukran sana na asante sana kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu. Shukran sana na kazi njema hapo.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Asanteni sana pia. Bila shaka ilikuwa ni katika hali ya kujadili tu na kujenga hoja na sichukuliwe katika mazingira ya kuona kwamba kuna ile, usichukulie binafsi, ni katika kujenga hoja, kila mtu ana mtazamo wake. Hali kadhalika Claver, asanteni sana pia kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu, na Baruguza pia nakutakia kila laheri.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo mjadala huu.